Kitabu kile cha Genesis chapter 16 verse 11. Tunaongea kuhusu mwanamke alikuwa anaitwa Aga. Aga alikuwa ni mfanyakazi. Kitabu kile cha Genesis 16 verse 11. Alikuwa ni mfanyakazi wa Ibrahimu. Kazi yake ilikuwa ni kusaidia mama aliyekuwa anaitwa Sarai. Maandiko inasema ya kwamba wakati Sarai aliona ya kwamba ilishindikana kupata mtoto, akaenda kumuongelesha Abraham. Akamwambia, badala ya tuzeeke na tukufe bila watoto, ninakuruhusu uchukue mjakazi wangu ulale na yeye, angalau atuzalie mtoto, tukuwe na mtoto wa kurithi maisha yetu. Tumoja aseme amina.
Amina.
Basi Abraham, mwanamke ambaye yeye hakuwa na problem, anaitwa Aga, hakuwa na shida na hakuwa anataka kusumbua ndoa ya mtu na hakuwa anataka kuingililia kitu ya mtu. Yeye alikuwa anafanya kazi yake kwa uaminifu. Maandiko inasema Abraham akaenda akalala na yeye. Basi alipolala na yeye, maandiko inasema akapata mimba. Alipopata mimba, kwa sababu ya kusumbuka na mambo ya mimba na mambo kama yale, Sara akaanza kusensi ya kwamba Aga amebadilisha mienendo yake, ameanza kunidharau, maana mimi sina mtoto. Tumoja aseme amina.
Amina.
Wamama wale wako hapa wanajua mama akipata mimba huwa tabia zake zingine zinabadilika. Vitu vile anakulanga anawacha. Anakuwa mtu ni kama mtu mwingine tofauti. Maandiko inasema Sara alipoona hiyo akaanza kumtreat Ashley. Maandiko inasema akaanza kumtesa. Tumoja aseme amina.
Amina.
Aga alipoona ya kwamba ninatesekea hii nyumba, maandiko inasema Aga akakimbia akaenda. Anaenda mahali ya juu, anaenda wapi?
Aha.
Alipokuwa huko anaenda tu na njia na msitu. Kumbuka hakuna population ya watu kama vile kuna watu leo hii. Wakati huo kulikuwa tu ni wao peke yao. Basi anatoroka na njia, anakimbia na njia, ni mjamzito, ajui atakula wapi, ajui atakunywa maji wapi, ajui atakuliwa na wanyama wa msituni, ajui ni nini ambacho kitatendeka. Naongea na roho ya mtu ambao imepitia kuteseka, mambo ambao ni zaidi ya taabu, mambo ambao ni zaidi ya magonjwa.
Aha.
Maandiko inasema yule mama alipokuwa anakimbia ni mjamzito, alipoenda kwa Abrahamu, yeye hakuenda kutafuta mimba, alikuwa ameenda kufanya kazi. Lakini wakiwa hapo wenye mboma wakajadiliana wamuingiza katika mambo haya, na yule dada akaanza kuteseka. Nimetumwa na Bwana nikutangazie siku ya leo ya kwamba mateso ambayo yanasababishwa na watu wengine yanaenda kufika kikomo siku ya leo.
Aha. Aha. Amen.
Kama unaamini si useme yes.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Kisha huyo malaika wa Mwenyezi Mungu.
Maandiko inasema Aga alipokuwa katika hiyo dhiki, ako kwa njia peke yake, ni mjamzito, ajui mimba ataipelekea nani, ajui atakula na ni nani atampea chakula. Akiwa huko huko kwa msitu, malaika wa Bwana akatokea.
Kisha huyo malaika wa Mwenyezi Mungu
Kisha malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambiaje?
akamwambia, wewe ni mjamzito
Akamwambia, Aga, wewe ni mjamzito
na utajifungua mtoto wa kiume,
na utajifungua mtoto wa kiume
utamwita Ishmaeli.
na utamuita Ishmaeli.
Ishmaeli ataishi kama punda mwitu, atakuwa adui wa kila mtu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inasema hivi, and the angel of the Lord said to her, behold, you are pregnant and shall bear a son, and you shall call him Ishmael, because the Lord has heard thy affliction. Bwana amekupatia mtoto na utamuita Ishmaeli, maana Bwana ameona mateso yako.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali unaweza kupitia watu wakose kukuelewa na watu wakose kukusaidia, lakini ainuliwe Mungu wa majeshi anayejua mambo ambayo tunayapitia, anayejua kwa nini watu tunapiga magoti tunatoa machozi, anayejua kwa nini tunamlilia wakati wote.
Aha. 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 Aha.
Am I talking to somebody? Maandiko inasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Aga, you are expectant.
Yes.
You will give birth to a son. You will name the son Ishmael. And the reason of this son is because God is repaying you Your affliction. Bwana anakulipa mateso ambao ulionyeshwa na Sara.
Aha.
Naombea watu zaidi ya 800.
Aha.
Bwana awalipe mateso ambao mlionyeshwa na watu wengine.
Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma hiyo Genesis 16 verse 13, you will be amazed. Agar, the Bible says, Genesis 16 verse 13. Then Agar said, you are the Lord El Roi, the Lord who sees me.
Basi Agari akampa jina Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu ya Aga, Mungu kuonekana wakati wa matatizo. Wakati huyu mjakazi alikuwa anatoroka, ajui aende wapi, ajui nani atampokea, ajui nani atamkubali, hakuna mtu anataka kuelewa yale mambo anapitia. Yeye hakutaka mimba, yeye alienda kufanya kazi, ameanza kuteswa na Sara. Mungu alipomtembelea katika matatizo yake, maandiko inasema ya kwamba Aga akampa Mungu jina, jina inaitwa El Roi, the Lord who sees me. Nimetumwa na Bwana nikuambie, there is a Lord who sees you. Kuna Mungu ambaye anakuona.
Amen. Aha.
Huenda hatukuoni.
Aha.
There is God El Roi. The God El Roi.
Aha.
The God El Roi.
Aha.
The God who sees me.
Aha. Hallelujah.
Men may not see me.
Aha.
People may not see my affliction. But there is God El Roi.
Ah.
The God who sees me.
Hallelujah.
The God who has seen my affliction.
Yes. Hallelujah.
The Lord who has seen my misery. The Lord who has seen my frustration.
Aha. Aha.
Oh, the woman by the name Agar cried to the Lord and said, I am giving my God a new name.
Aha.
His name is Lord El Roi.
Amen.
E-L-R-O-I, El Roi. The God who sees me.
Aha.
We may not see you.
Amen. Aha.
Men of God may not see you.
Aha.
The government of Kenya may not see you.
Aha.
Your brothers may not see you.
Aha.
Your parents may not see you.
Aha.
But there is God by the name El Roi.
Aha.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
That is God I'm introducing him to you today.
Aha.
That is God I am introducing to you today.
Aha.
Huyo ndio Mungu nakutambulisha kwake leo.
Aha.
Mungu ambaye anaona mapito yangu.
Aha.
Mungu ambaye anasikia kilio changu.
Aha.
Huyo ndio Mungu ninawatambulisha kwa watu ambao wanapitia mateso na dhiki na mahangaiko.
Aha. Aha.
Mwanamke huyu akasema ya kwamba kuna Mungu nimemuona na ninataka kumpatia jina.
Aha. Yes. Aha.
Nilikuwa na Abrahamu akaniweka mimba, nilipoanza kuteswa hakunitetea.
Aha. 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 Aha.
Kulikuwa na Sarai, yeye ndiyo alisema nimsalie mtoto.
Aha. Aha.
Nilipopata mimba akaanza kunitesa na nikaamua kutoroka nisijue naenda wapi.
Aha. Aha. Aha.
Na nilipokuwa kule jangwani, kule msituni, kule kwa mawe, niko mjamzito, ninasumbuliwa na mimba, ninateswa na Abrahamu, ninasumbuliwa na mimba, ninateswa na Sarai, ninasumbuliwa na mimba, ninateswa, sina chakula, ninateseka, sina maji.
Ehe. Aha. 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 Aha.
Nikiwa hapo hapo kwa msitu, Mungu akanitokea.
Aha. Aha.
Wapendwa, nimeona Mungu ambaye nampa jina El Roi.
Aha. Aha.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
Oh!
Hey.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.